Profesa Anna Tibaijuka, wakurugenzi wa shule ya Mother of Mercy, Mr. and Mrs. Mbelwa, meneja wa shule, mwenyekiti wa kamati ya shule pamoja na wajumbe wako, walimu wakuu wa shule jirani na shule rafiki ambayo mmefika hapa, wachungaji wetu wapendwa wa kiroho, walimu wenzangu wanaofundisha Mother of Mercy pamoja na watumishi wasio walimu, wazazi na walezi mliojumuika nasi hapa leo, wanafunzi na mabibi na mabwana, wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nishukuru kwa uongozi wa shule kwa kunikaribisha afisa elimu manispaa ya Kinondoni. Naitwa Mwalimu Teresia Kyara, kujumuika nanyi katika mahafali ya watoto wetu wa darasa la saba, lakini pia kwa pre-unit ambao wanajiunga darasa la kwanza. Mngeweza mkamwita mwingine yoyote, lakini muona ni vema nikajumuika nanyi. Nashukuru sana. Lakini kingine, wazazi mna bahati sana sana ya kuwa na wakurugenzi hawa waliokuwa na wazo wakaanzisha shule eneo hili. Ina maana shule isingekuwa eneo hili, watoto hawa zaidi ya 900 sijui wangekuwa maeneo gani mengine. Kwa hiyo mna bahati ya pekee kupata shule hii ndani ya maeneo yenu, lakini pia na wakurugenzi hawa kuwalipa walimu vizuri na watumishi wasio walimu, wanachapa kazi kweli kweli, na shule hii ni bora ndani ya manispaa ya Kinondoni. Inakuwa shule ya kwanza, ya pili, ya tatu, haivuki tano. Kama mlivyosikia kitaaluma inafanya vizuri, na nadhani ndiyo maana mkaleta watoto kwa wingi namna hii. Naendelea kuwasihi muendelee kuisapoti shule, kutoa ada kwa wakati, ili sasa walimu wenzangu walioko hapa waweze kupata stahili yao kwa wakati, wawalee watoto hawa kiroho kama tunavyowaona, wamewalea kiroho, wamewalea kitaaluma, wamewalea kisanaa, wametuimbia hapa. Lakini pia nilikuwa naburudika zaidi walivyokuwa wanatoa mawasilisho yao kwa Kifaransa. Nilikuwa naokota mawili matatu, maanake nimesoma Kifaransa mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo lugha sasa hivi kutokana na hali ya mtambuka ni vizuri kama mlivyosema mtakuja kufundisha na Kichina kwa sababu mwingiliano ni mkubwa, ni vizuri watoto wetu wakapata maarifa hayo. Naomba pia mgeni rasmi, kwa ruhusa yako, niwapongeze walimu hao, lakini pia uongozi wa shule na wazazi na walezi, muendelee kuwapenda walimu. Walimu wanakaa na watoto wenu kwa masaa mengi. Kuna watoto wengine wanakaa boarding. Muwe na vikao mbalimbali vya kuongea na walimu wenu, mikakati mbalimbali ya kuwamotisha hasa wanapofanya vizuri kwa mitihani ya kitaifa. Lakini wale watoto tunawaona wale wa pre-unit wameiva kabisa tayari kwenda darasa la kwanza. Wana wazazi wa darasa husika, ni vizuri mkawa na vikao vyenu vya ndani vya kuongea na walimu wanaowafundisha, mkawatia moyo, mkafanya chochote kile wakaona kwamba wazazi au walezi mko pamoja nao. Lakini kingine cha mwisho, tunajua na mgeni rasmi siwezi kuchukua muda mrefu kuongea. La mwisho kwa wazazi ni hawa watoto ambao mnaona wako nadhifu, wamenyoa vizuri, wamevaa vizuri, mnawapokea leo kwenda mtaani huko sasa kwa ajili ya kujiandaa kwenda kidato cha kwanza. Wameshasema, sina haja ya kurudia, kaeni na watoto hawa vizuri. Baadhi ya maeneo, baadhi ya jamii, watoto wanakuwa huru kupita kiasi, wanajifunza vitu vibaya kweli kweli. Mimi nasimamia wanafunzi zaidi ya 100,000 manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo kuna vitu vingi naviona vibaya vya kutisha, lakini chanzo kikubwa cha hayo mambo ni wazazi kuwa bize kupita kiasi. Tukiwa bize kupita kiasi, mtoto wako kwa siku nzima hujue amefanya nini, muda huu yuko wapi, yuko na rafiki gani, ni changamoto kubwa. Kuna mambo yanatokea makubwa mabaya.
Unakuta mtoto anamaliza, baadhi ya watoto, sisemi kwa asilimia 000, baadhi ya watoto wanamaliza wanakuwa na tabia, kama ni wa kiume anakuwa na tabia ya kike, na wengineo wanafanya biashara zile zingine. Kwa hiyo ninachowaomba, nawaomba na kuwasihi muwapokee, mkawapangie ratiba kipindi ambacho wako nyumbani mpaka watakapojiunga na kidato cha kwanza. Ratiba zao kama haki ya mtoto ya kucheza, ratiba ya kitaaluma, ratiba ya kiroho, ratiba ya kupumzika. Mtoto huyu yuko chini yako bado. Kwa hiyo uangalizi wako wa hali ya juu utamfanya mwanao kwenye jamii aheshimike, apendeke na aje kuwa kiongozi bora baadaye. Hatuwezi kuongea mengi na hawa watoto sasa hivi wanacheza, wana nini, tunaongea na ninyi wazazi. Nimeyaona kupitia wanafunzi nao wasimamia, nimeyaona kupitia wazazi wanaokuja ofisini, nimeyaona shuleni matukio mbalimbali, lakini ukiangalia asilimia zaidi ya 70 inachangiwa na wazazi kuto kusimama kwenye nafasi yao. Lakini pia kuna wazazi wengine wanasimama kwenye nafasi yao, lakini kuwaelekeza watoto mambo mabaya, yani niseme ya hovyo baadhi. Kama wewe mtoto wako anavaa uchi uchi, mnaenda wote, mama uchi, baba uchi na mtoto, na anaiga nini? Kwa hiyo kuna mambo mengine pia sisi wazazi tunayoyafanya yanapelekea mtoto wetu kadri anavyokuwa anaelekea kule kwenye kushawishi dunia ihangaike naye zaidi kumharibu. Kwa hiyo ni vizuri mkawa macho, kwa sababu tunajua watoto wanajifunza pia kwa kuona. Wanamuona mtu gani wa karibu, mzazi pale nyumbani, dada zake, unaposimama wewe, mnavyoishi. Kwa hiyo niwaambie tu wazazi wapendwa, watoto hawa ni wazuri kama mnavyowaona, mwapokee, mkawalee kitaaluma, kiroho na kimavazi, wapendeke. Mtu akimwangalia tu anatamani, natamani mtoto angekuwa mwanangu. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi kabisa, niwashukuru wazazi mliohudhuria kwa wingi namna hii. Nishukuru uongozi wa Mother of Mary kwa kuwasomesha watoto wenye mazingira magumu. Mungu ataendelea kuweka mkono katika kapu lenu na hamtapungukiwa na kitu. Lakini pia tukipata wadau mbalimbali pale ngazi ya manispaa wanaojitokeza kuwasaidia watoto katika mazingira magumu, tutawaleta ili waweze kujiunga au kuchangia na kuwasaidia hao watoto. Lakini pia kabla sijamaliza, niwashukuru sana kwa sapoti mbalimbali ambayo mnaipa manispaa ya Kinondoni. Mnatusaidia magari katika shughuli zetu mbalimbali za mitihani na shughuli nyingine.